Kwa kubakisha kombe nyumbani chini ya mikono yako kama kiongozi.
Asante sana, nashukuru mtangazaji. Nakushukuru sana sana sana.
Kwa namna ambavyo umetazama mashindano haya na maandalizi yake kwa ujumla, binafsi nyie kwa kufanikiwa huku na kubakisha kombe nyumbani, kama kiongozi umejisikiaje?
Maneno yatu gari limewaka ile.
Gari limewaka.
Alizimi tena.
Watakusema kwa
Mwaka jana ilikuwa niseme target yangu, plan yangu ilikuwa miaka mitatu ndo ilikuwa nilibakisha hapa. Na mwaka jana walifanya vizuri vijana, hakufanya vizuri sana. Lakini mara hii wamefanya vizuri sana, ndio maana Mlandege ameingia finali. Mimi Mlandege alipoingia nusu finali tukasema hapa uwezekano kombe kulibakisha upo. Target yangu Mlandege wameivunja, wamefanya vizuri zaidi kwa maana wameenda beyond the border. Kwa hiyo kwangu mimi niseme na hapa hongera sana Mlandege, lakini timu zote zilizoingia kutoka Zanzibar na Tanzania bara wamefanya vizuri, sema tu lazima tokee mshindi. Kwangu mimi niseme tu mpira sasa hivi tunaoshughulikia Tanzania nzima. Na ukiwa mpira unacheza bora kwenye ligi kuu ya Zanzibar, basi pia unacheza bora ligi kuu ya Tanzania bara, tutapata timu bora ya taifa. Na sisi tunasema timu ya taifa ndo kwanza. Wachezaji wetu hawa wakifanya vizuri kwenye ligi zetu kuu hizi, timu ya taifa inakuwa iko bora zaidi. Kombe hili la Mapinduzi, of course, muda mrefu ilikuwa inachukua kuna Tanzania bara na nchi jirani. Lakini mara hii tumeamua kwamba tulibakishe hapa, afu tunatazama setup ya mwakani itakuwa vipi, lakini lengo letu libakia kama miaka mitatu mfululizo hivi.
mashindano haya unadhani yanakuza soka la Zanzibar kwa kiasi gani?
Yanakuza kwa sababu sisi kwetu tumesema sasa hivi top 4 ya Unguja na top 2 ya Pemba ndio itaingia kwenye kombe la Mapinduzi, tumeweka wazi. Maana yake nini sasa? Timu zitashindana kwenye ligi kuu ili kupata nafasi ya 4 bora za Unguja na nafasi ya 2 za Pemba. Bahati nzuri mara hii Pemba ziko timu mbili, lakini kama hazijashuka ligi kuu maana yake zikibakia pale pale inamaanisha timu mbili nyingine zitakuja, zitakuwa timu 4. Ziko timu 4 maana yake top 2 ya Pemba pia nayo itaingia kwenye kombe la Mapinduzi. Tumesema katika uhalisia huu mashindano kama haya yanasaidia ule ushindani wa ligi kuu na mpira kwa ndo unakuwa katika ubora wake.
Kutokana na timu ambazo mnazialika kutoka nchi mbalimbali na lakini pia Tanzania bara kutoka mikoa mbalimbali, hii inawapa nguvu gani wachezaji wazawa wa Zanzibar na wanaocheza ligi hii?
Of course ukiangalia sisi timu zetu za Zanzibar wachezaji tuna priority tuna wachezaji wa nyumbani hapa. Japokuwa wachezaji wa kigeni wanakuwepo, lakini sio wengi kiasi hicho. Timu ya Mlandege ukiangalia wachezaji wengi ni kutoka hapa hapa nyumbani Zanzibar. Maana yake kwamba kisoko pia nalo linakuwa kwa sababu timu sasa zinaangalia uhalisia wake na ubora wake kwamba of course Zanzibar kuna wachezaji wazuri. Lakini mimi niseme tu sasa hivi mpira unakuwa na alhamdulillah utakuwa zaidi, utafika kule ambapo tunakutaka.
Neno lako kwa Zanzibar.
Of course wakae mkao wa kula, mimi nipo kwa ajili ya kusimamia mpira na naambia sitoangusha na nitasimamia mpira ipasavyo kabisa.
Shukrani sana.
Shukrani sana pia.